Mimi jana usiku nilifika pale hotelini ambako marehemu ndipo alipofia, na nashukuru nilipata ushirikiano kutoka jeshi la polisi, kwa sababu maiti za namna ile sio rahisi kuzishughulikia bila jeshi la polisi.
Kweli kabisa, kweli.
Kwa polisi walitupa ushirikiano, tukachukua mwili tukaelekea kituoni pale kwa chumba cha wapelelezi, baada ya pale tukapeleka hospitali. Kwa hiyo maiti imehifadhiwa pale. Kwa hiyo tutakapokuwa tumefanikiwa kukamilisha zoezi la kuratibu msiba na kuhakikisha tunasafirisha, bado tutakuwa tunahitaji msaada wa jeshi la polisi. Kikubwa hapa tupange ni kwamba namna gani tuna
Kubwa basi basi basi.
Usifanye hivyo kiongozi.
Wewe ndio mkubwa sasa.
Sumaku.
Kae tujadili, tupange ili tuweze kujua tunafanya nini.
Tujue tunatatua vipi.
Sasa kama tutalia, wewe ukianza kulia, mimi nitafata.
Wewe
Nikitoka mimi atafata kiongozi hapo.
sana.
Unajua ni kwamba tunatakiwa tuvae ujasiri kwa sababu marehemu hana ndugu. Sisi hapa ni rafiki zake wa kibiashara.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tuvae moyo wa ziada kuhakikisha kwamba tunapeleka mwili wa marehemu nyumbani kwao. Kwao ni mbali sawa, lakini tunatakiwa tupambane. Namna gani tunafanya?
Kuna kitu cha kujifunza katika msiba huu. Kwa sababu tunapokaa, kama kwa mfano marehemu angejenga nyumba yake au angepanga nyumba, tayari angelikuwa kashakuwa na ushirikiano, kashatengeneza mtandao mkubwa, angelikuwa anatambulika. Sasa kama angelikuwa anatambulika, tusingekuwa sisi watu wanne tu hapa wafanyabiashara wenzake. Umeelewa? Sasa yeye akitoka huko gesti, anapata pesa gesti, kila kitu gesti. Kweli? Mahoteli yana faida gani?
Yana faida kwa wageni hasa inapokuwa dharura za hapa na pale. Ila sema tu kwamba yeye alifanya mistake za kutopanga nyumba mtaani, na pamoja na kwamba tulikuwa tunamshauri, marehemu naye alikuwa mbishi.
Ndio mimi kaito.
Tusiangalie sana huko, tuangalie ile ambalo lipo sasa.
Nyamaza mkweli, usilie, wote tuna uchungu sawa ujue.
Sasa hapa tunajaribu kuona kwamba marehemu kwao ni mbali.
Ndio.
Maana ni mpakani mwa Tanzania na Uganda kule, ndio eh? Sasa gharama za usafirishaji, bajeti hapo ukipiga kwa haraka haraka chechefu chechefu tu ukamate milioni 7-8 ili kuhakikisha mwili wa marehemu unafika sehemu husika. Hii pesa inabidi tutafute namna ya kuitafuta. Na tunaitafutaje hii? Kupitia wafanyabiashara wenzetu ambao pia wengine alikuwa anashirikiana nao marehemu.
Sawa.
Tujitume sisi kutafuta hii pesa. Bwana Matata, wewe naomba nikukabidhi jukumu la kuzunguka kwa watu wote wadau ambao tulikuwa tunashirikiana nao kwenye biashara sisi pamoja na marehemu.
Kweli. Naam. Sawa.
Tuhakikishe tunapata michango yao ya hali na mali.
Haina shida.
Maringo, naomba usimamie swala la chakula kwa sababu lazima tutawapa taarifa watu waje hapa.
Sawa sawa.
Tutapate mpishi ambaye na vinywaji vyake tupate, kama vinywaji, unajua mambo siku hizi yamebadilika, vinywaji lazima viwepo
Ndio kuna shida.
Sawa.
Ndio kweli.
Sawa. Bana wewe nafikiri mambo ya turubali, kuni ni kuachie wewe.
Mimi ndio nimeona
Mimi nitabaki hapa kwa ajili ya wageni.
Bwana Sumaku wewe.
Tugawane majukumu sasa.
Sumaku wewe mtu mzima bwana.
Ndio.
Mambo ya pesa yanatakiwa mtu mwenye convince power. Umeona bwana, kumshawishi mtu mpaka kutoa, yani muda kumtoa kwenye hali ya kawaida, kumpeleka kwenye simanzi ili kuweza kutoa mchango. Hata mimi unaponitupa huko kwenye swala la turubai na swala la kuni, nitakuja kugombana na watu wa misitu. Hicho cheo afadhali mzee ungempa sawa, umri wake unaendana, hataki kamatwa bahati mbaya.
Sikiza kwanza Mkwere. Huyu mtu mzima, huyu mtu mzima akimfuata mtu anahisi kabisa huyu aniongopei. Unaona bwana? Na huyu watu wengi anawajua na hawa ndio wametufundisha sisi biashara.
Nyinyi sikizeni ndugu zangu, nyinyi mnataka kuharibu msiba sasa.
Hiyo swala la mchango
Mimi nitalia kwa mara hizi mara mbili. Uchungu wa marehemu na vingine viko moyoni mwangu. Sikilizeni swala la hela niacheni mimi, nitakuja kubananga msiba huu. Mimi nawaambieni sikufichi bwana, bali. Sumaku bwana nini bwana?
Sasa uko wapi sasa? Sikiliza bana.
Swala la hela niacheni mimi. Yule ndo mimi niko Beneti mimi naye. Shughuli zake, marafiki zake nyinyi mnawajua mimi. Mimi niko nafanya biashara, niko naye karibu miaka yote nazunguka naye. Nyinyi mnajua mzee anajua huyu. Anajua marafiki zake. Nyinyi mnataka kuposesha msiba,
Kaa chini basi,
Ngoja, ngoja, kaa
sikufichi.
kaa chini basi, kaa chini.
chini, kaa chini, kaa chini.
Msiba utachangamka, uacheni uchangamke.
Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kaa chini sasa.
Sasa usilie sasa.
Basi sikiliza.
Tunakaa, hapa tunajenga. Sikiza bwana Sumaku.
Wewe jukumu hilo chukua wewe. Chukua wewe jukumu hilo.
Mnaona sasa?
Alafu pia mara ya mwisho marehemu wakati kabla hajakutwa na mauti, alikuwa anamzungumzia mtu mmoja yuko Mikocheni kwamba ana pesa yake.
Ndio.
Anaitwa nani huyu?
Goba.
Mkambala.
Ni Goba eh?
Nani? Mbaraka.
Mbaraka Mkambala.
Mbaraka Mkambala ndio alikuwa rafiki
Sawa.
Mimi
yake yule.
Sawa, anadaiwa yule na marehemu.
wote
Ndio anakubali mwenyewe.
Mimi namba yake sina, tunampataje?
Mimi yule ndio maana nikasemaje section ya kuchangisha michango niacheni mimi, kwa sababu Mbaraka Mkambala mpaka jana nimewasiliana naye. Na yule bwana kwenye misiba, kwenye sherehe anajitolea sana yule bwana.
Lakini deni la marehemu peke yake kule milioni 3,400,000. Ukiachilia mbali mchango wake.
Sawa.
Ifuatilie na hilo.
Sawa.
Sawa bwana eh?
Mimi haina shida. Mradi ndio.
Tusipoteze muda jamani.
Hilo la msingi.
Kweli kabisa kweli.
Tugawane majukumu kila mmoja. Jukumu la huyu sasa la kwako wewe.
La kuni.
Na turubai, atasahau turubai yule kuni.
Na pamoja na Maturubai. Sawa eh?
Turubai kwa.
Mimi nataka tupeane masaa machache.
Wewe fuatilia bwana, wewe unakuwa mzembe mzembe vipi mtu mzima?
Sasa haina shida hiyo.
Miaka yote hujawahi kusimamia msiba wote kuna turubai na kuni. Wewe sikiliza, mimi kitengo changu ushanipa mimi mwenyewe nimejisikia raha na huu msiba nahakikisha unachangamka.
Yaani iko hivi. Baada ya masaa matatu mimi nataka tukutane, kila mtu awe na jawabu hapa.
Haina shida.
Mengi hayo.
Safina. Safina.
Oh!
Ndugu yangu, ukiwa kwenye miradi yako hata unapoitwa uitiki.
Mama,
Yaani nimegonga geti wewe mpaka basi, nisingekuwa mwenyeji singeingia humu ndani.
pole.
Haya, hodi.
Karibu.
Sawa. Hadi mlango umeacha wazi sasa, kuku atoki nje.
Hapo hawatoki mtu hapo.
Haya.
Niambie.
Haya, imekuwaje mpaka sasa hivi uko nyumbani hata kwenye msiba hujajitokeza?
Yaani ndugu yangu na oda kubwa ya mayai, nikasema sasa hata nikienda huko, si unajua huko kwenyewe ukienda huwezi kwenda mikono mitupu. Kunataka michango.
Lakini sasa sawa, lakini yule ndio kashaondoka, inabidi tumalize kwanza, haya biashara zitaendelea.
Wewe hujanielewa, nimesema hivi.
Haya mama, nimekuelewa. La muhimu mchango. Sio umeelewa mama? Haya ngapi?
Nitatoa laki.
Ha? Safina, Safina. Kumbuka marehemu kakuinua wewe kibiashara. Unatoa laki kweli wewe? Kweli?
Tena hapa natoa 50,000. Ah, basi sawa. 60,000 hii niandike. Hii yenyewe imetoka. Sasa hivi kuna mteja akaja kalipia mayai ndio nalipa hapa mchango. 40 nitatoa wakati nikija huko. Manake nakuja hivi nilikuwa nimejiandaa nikaona ngoja niweke mambo sawa.
Lakini Safina, kumbuka mwili wa marehemu unaenda mbali.
Najua.
Mpakani wa Uganda sio mchezo ujue. Unapotoa hii hela itamsafirisha kweli marehemu au aoze ndani?
Hali ngumu ndugu. Mimi si ningetoa.
Haya baba.
Umenielewa?
Haya mama.
Au niseme nikija huko mimi nitaongeza 50,000. Niwe nimetoa 100,000 na ngapi?
Haya mama.
Na hiyo. Sawa. Kwanza marehemu kaugua nini?
Marehemu bwana, mimi kwa taarifa nilizozipata bwana, kwa Sumaku alivyoniambia, yule bwana pressure imepanda kwenye medula oblongata. Ilivyorudi kwenye spinal cord, msuli umekaza. Kwa hiyo marehemu wake ndio umemwanzia hapo. Sijui umeelewa?
Ugonjwa mpya?
Medula oblongata upo kabla sisi hatujazaliwa, upo. Sema utambuliki sana kama magonjwa mengine yanayochimbuka sasa hivi.
Unaitwaje huu ugonjwa?
Medulla oblongata spinal cord muscles.
Sijawahi kuusikia.
Ni pressure tu. Ni pressure ikichanganyika, ikipiga mixer, ikipiga ndio inakuja ugonjwa huo.
Ugonjwa kiboko, lakini cha muhimu kafa kweli.
Amekufa, amekufa watu tumethibitisha kama kafa. Kufa kafa.
Maana huo uliotoka tulikuwa tunanawa mikono, kusafisha macho, sijui kukaa mbali. Haya, huu tunafanyaje?
Hao wataalamu watakaa chini, watajadili. Tukipewa maelekezo tunafanya. Utabisha.
Haya, nenda bwana.
Ugonjwa ndio umeshaingia.
Tena hiyo bulangata hiyo.
Basi jitahidi mama uwahi kufika msibani.
Mimi nakuja sasa hivi ndugu yangu.
Na kuwekea siti ya mbele maana unapenda upepo wewe.
Na ninachokiona hapa, huo ugonjwa tunaweza tukaambiwa tutembelee mikono badala ya miguu.
Oh, jamani, eti. Haya mama, wewe usijali. Siti nakuwekea.
Haya bwana.
Haya.
Bwana Matata, umeniambia umefikia wapi? Sijaelewa mimi.
Nimekuambia kwamba tumepata maturubai 10 yanakuja, wanakuja kufunga
Ndio. Okay, kwa maana ya kufunga ndani ya fence nje, kwa sababu huko watu wanaweza kaja jua na nini, Na nyuma kule kwa ajili ya wapishi.
nje ya sawa sawa. Masuala ya kuni tumepata fuso moja.
Ah, zinatosha, zinatosha.
Fuso moja. Sasa kama
Na zitabaki, nafikiri mpaka nasema labda tupeleke na kwao, tusafiri nazo.
kuni.
Unajua hiyo mkubwa haiwezekani bwana.
Ah, tutawapelekea.
Huko nako pia kuna mashamba, kuna nini.
Kuni kule ndio zinakotoka ujue.
Okay. Wewe umefikia wapi?
Mimi watu wa chakula wamekaa vizuri kabisa, watalisha hapa siku 3 kama sababu huu ni msiba, wamesema watatoa ofa. Wao watakuwa ni 1,100,000.
Kinachonishangaza mimi, unajua wale
Watalisha mchana, ila maji ndio tujinunulie sisi wenyewe.
sio shida. Kuna wale wafanyabiashara wa mahindi wale, chama cha wafanyabiashara ya mahindi.
Yeah.
Ah, yeah, kweli.
NATO pale Manzese. Wametaka kunirushia mimi pesa 1,200,000, nimekataa. Nimewambia wamrushie Mkwere kwa sababu tutachanganyana. Kwa hiyo watarusha kule.
Sawa sawa.
Kuna Lusese alitaka kurusha kwangu 700,000. Na kwa maana 500,000 mchango wake, 200,000 anadaiwa na marehemu.
Ndio.
Naye nimemwambia arushe kwa Mkwere.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naamini kabisa mipango itaenda vizuri na bwana nani Mbaraka Mkambala tayari ametoa ile pesa 3,400,000 na pia kuna mchango wake wa 500,000. Kwa hiyo kuna 3,900,000 pale.
Ah, nyozi
Sawa sawa.
Kwa ninaamini kwamba tutasonga.
Tunasonga.
tutakwenda.
Tutasonga.
Lakini tumesahau swala la mziki. Mziki hatujauwekea, hatujauzungumzia wala bajeti yake haipo. Hili tunalifanyaje?
Sasa hili ngoja huyu bwana mdogo arudi. Ila mimi ananishangaza, maana mimi nilimwambia masaa matatu akasema hapana. Mengi hayo. Sasa anatakiwa aje ili tuone kwamba nini amekusanya. Sawa eh? Alafu tukishajua kwamba tuna kiasi gani mkononi, pale ndio inakuwa tunapanga mashambulizi yetu. Karibu. Karibu.
Kumbe mko.
Karibu.
Jamani, kwanza naombeni mnisamehe sana.
Ah, ndo mambo, ndo mambo.
Nimechelewa.
Ndo mambo dada. Karibu.
Maisha ya siku hizi bwana, bila kuhangaika mambo hayaendi.
Ni kweli.
Kweli kweli.
Poleni sana jamani, poleni poleni
Asante sana, asante.
Ah, pole na
poleni.
Pole yetu wote hii.
wewe, pole na wewe. Hili ndio swala letu wote limetukuta.
Msiba wa kwetu.
Na kilichonisikitisha ni huo ugonjwa mpya huo uliomuondoa marehemu, sio blanketi sijui blankata sijui.
Ugonjwa gani? Upi? Moyo. Ndio Mungu, ugonjwa wa moyo. Wewe blangata ndio nini?
Basi huyu aliyekuja kuchukua mchango kanichanganya kweli rafiki yangu.
Yule moyo umedunda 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 ukapitiliza ukasimama.
Maana natoka pale naona kuku wangu anasinzia sinzia na yeye ndio alikuja pale, ina maana ndo kaleta ugonjwa mpya. Nikashtuka nikasema na kuku wangu ndo anaondoka tena.
Tatizo wewe ndio sio muelewa. Mimi nakwambia umeshatuma pesa, pesa imeshaingia. Unaniuliza tena kama hela umepata hujapata. Maana kitu gani? Ah, haijaingia sasa hiyo hela. Haijaingia. Ah, usumbufu huo bwana. 700,000 tu unataka kusumbua watu bwana. Wewe unafikiri mimi naweza nikaiba hela msiba? Ah, unanichanganya bwana, usubiri bwana. Wewe mtu wenyewe umetuma pesa, pesa umeweka kutolea. Ya kutolea umeweka. Ungetakiwa uweke 700,000 na shilingi 5,000 hata 10,000. Sio ya kutolea. Sasa wewe hela yenyewe 700,000 tunasumbua watu bwana. Wazako umetoa 1,200,000 hapa mtu alalamiki. Na katoa ya kutolea shilingi 20,000. Wewe sembusa hivi. Ah, huo usumbufu bwana. Mimi dharau sipendi. Watu tuna majonzi hapa. Nini bwana? Sawa, usingetoa basi. Dai sasa. Ah, dai. Ah, dai.
Punguza tempa, punguza tempa.
Ah, ngoja wala mzee usiingilie. Dai. Wewe nini bwana wewe? Ah. Hili jambo mzee afadhali ungeenda wewe. Mimi ningechukua hilo jambo la kuni tu. Ningeanza kukata kwenye pole la mikese ngerengere mpaka nani wapi pale Dutumi. Umeelewa bwana? Ningeshika kwa shapata nani kuni. Ila isala usumbufu, hii lawama. Hii swala la pesa lawama mzee. Ndio maana nikwambia ni wewe huwezi, lakini sasa hivi najilaumu ningekuwa la kwako.
Ah, Mkwere, sikiza basi.
Nani amalizia kwanza kaka nini bwana wewe malizia mchango kwanza. Lete ya ngapi shilingi ngapi?
Mchango ni yake.
Sawa ndio hiari. Lete hiyo hela mama.
Sasa unapodai michango baba.
Mama lete hela. Muda sio rafiki bwana wewe. Lete mama wewe nitahesabu mwenyewe kwani wewe ndio akaunti. Nikipokea mchango wewe nakumbuka wale.
Sasa Mkwere. Nyamaza, nyamaza, usilie bwana. Ukilia kazi itakuwa haiendi. Wewe ndio tunakutegemea, ndio kila kitu. Wewe ndio injini ujue.
Ah, sio hivyo.
Sema behewa tu.
Sawa, lakini mimi unajua kila nikichukua mchango nikiandika jina la mkumbuka marehemu yani.
Basi nyamaza sasa, vumilia.
Sasa hebu
Sasa
Vumilia, sote tuna uchungu.
nisikizeni niwaambie, jikazeni hapa tufanye kilichotuleta hapa, kilichotufanya tukae hapa.
mbona kwanza umechelewa sana bwana?
Sawa. Sawa. Eh?
Mbona umechelewa sana?
Nani mimi? Nilipitia benki.
Benki?
Eh.
Benki kwa ajili ya nini?
Mambo yangu binafsi tu.
Sasa hapa tuna jambo la msiba na tumekukabidhi jukumu, pesa unakusanya wewe. Unaenda kufanya mambo binafsi tena. Ungeleta kwanza kiasi ulichokusanya alafu ya kwako ukayafanya. Ili tugawe majukumu. Huyu bwana kashaleta hesabu yake, huyu bwana kashaleta hesabu yake.
Maturubai peke yake. Ngapi?
Yaani ni wewe ukabidhi fedha ulizokusanya.
Ili tuweze kuwalipa wale watu.
Sawa.
Tuanze kutoa advance kwenye kulipa watu wa gari kule wanasubiri wapate pesa watie mafuta, tuende hospitali tukaandae mwili.
Nimekumbuka. Hela ya taxi. 50.
Ina taxi?
Eh. Kwenda kusanya michango. Sasa nimetembea mguu sehemu zote. Kuna sehemu zingine unatembea na miguu, sehemu nyingine na gari.
Wewe mchango jumla umekusanya kiasi gani?
Sasa hapa na kidogo tuwe makini. Tusikilizane vizuri.
Sawa sawa.
Niwaelekeze mnielewe. Sio mmenielewa bwana?
Ndio.
Na nataka muelewe zaidi.
Sawa sawa.
Maana
Isiwe kama semina, unasema tu nina shilingi 100, 200 hivyo.
sawa ndio nasema kwenye jambo hili la pesa lazima mtu uwe makini, usikilize, akueleweshe, uelewe kwenye michanganuo yote.
Sawa sawa, yuko vizuri.
Kwa sababu hapa jumla ya pesa zote nikipiga mahesabu ni 32,010,000.
Sababu hiyo hela.
Sawa sawa, msiba
Kaenda
Tumefanikiwa, tumefanikiwa.
umeisha. Umefanikiwa.
kasafiri.
Tumefanikiwa.
Ni kweli.
Kasafiri kabisa.
Umeona?
Mungu kasaidia sana.
Sawa, ndio maana nikasema tusikilizane.
Na nyingine zitabaki.
Tusiseme tumefanikiwa tu, tusikilizane kwa makini.
Itasaidia huko kote.
Nyie wote watu wazima, hakuna mtoto mdogo hapa. Si umeelewa? Mtu akikueleza kitu, eh?
Sasa mbona michanganuo? Mbona tena michanganuo?
Ndio kwenye mchango, kwenye pesa hii mchanganuo.
Wa
Unataka kukokotoa?
Kwa mfano kama nilivyotoa 50,000 hapa, alionipa mama sasa hivi ni kwa ajili ya taxi. Kwa sababu kama hapa ninavyoonyesha daftari linavyoongea, 5,000 nilitumia kwa chakula.
wewe.
Ehe, 50,000 ndo kama hivyo taxi. Kuna shilingi 500 nilinunua daftari ile ambayo mnaliona. 32,000 kuna jamaa tulipochukua taxi nilimwambia niwaishe akagonga, kuna indicator inabidi tumlipe yule bwana kaiunge. Na 15,000 nilichukua bodaboda.
Hapo taxi iko wapi sasa hizo?
Nilikuwa nimepaki sehemu hiyo nilienda kwa Limboa kule bodaboda haingii, nani taxi haingii. Kwa hiyo nilichukua shilingi 15,000.
Sasa hivi mheshimiwa, barabara zote zina lami.
15,000 huyu inabidi anisubirie. Ah, kwa Limboa kuna sehemu una lazima
Barabara gani sio kuwa na lami wewe?
sawa, ndio najua kwa Limboa kote kuna lami, ila kuna sehemu
Samani kidogo.
Wakati umechukua pikipiki 15,000, mchango uliofuata kule ilikuwa shilingi ngapi?
Ni 7,000.
Kwa kukodi pikipiki 15,000.
Ndio.
Hivi wewe akili yako inafanya kazi kweli wewe?
Umeona? Na hii pikipiki ilinisubiria.
Bora angekufa huyu.
Subiri, wewe mama unaonekana mtata sana. Nisikilize bwana. Usiingie kimbele mbele. Kuna watu sisi kama tuna uchungu. Mimi naongea ujue machozi yanatoka ujue. Umeelewa?
Sisi hatuumii.
Utaharibu msiba. Umeelewa?
Aendelea baba.
Nilivyotoa 15,000 pikipiki, nilipopewa 7,000, yule bodaboda alinisubiria. Kanitoa hapa mpaka Lelini. Lelini hapa sasa nikawa namtafuta huyu bwana marehemu aliacha mke, nyie mnamjui. Kwa sababu mimi rafiki yake wa karibu najua nimezurura naye najua. Mwanamke huyu ana mtoto mdogo. Ilibidi pale sasa mimi nichukue taxi tena shilingi 30,000, macho yangu naye 35. Umeona bwana? Mpaka Yombo Dovya. Sasa kwa sababu huyu mwanamke alikuwa na mtoto mdogo, yani jamani tusizae zae ovyo, hii naye fundisho. Ilibidi yule mama nimwachie 150,000.
Sikiliza.
Naam.
Hebu komea hapo kwanza. Una shilingi ngapi mpaka sasa wewe?
Lazima mchanganuo kwanza uelewe.
Achana na mchanganuo, kiasi gani unacho?
Unakokotoa, hatukuelewi.
Sasa naweza nikakupa kiasi nilichobaki nacho. Mchanganuo mwingine ukawa swali lingine utaniuliza katikati. Lazima mnielewe kwanza. Huyu bibie nilimpa 150,000. Nilipompa ile hela nikasubiria pikipiki tena mpaka laki na 15,000. Sijui uelewa, mpaka barabarani. Nikachukua daladala pale 1500 mpaka benki.
Benki kuna nini sasa?
Benki.
Kuweka kuna baadhi ya pesa nimeenda kuiweka.
Ipi?
Ya.
Katika hizi ulizokusanya?
Mimi
Sasa sisi tunataka kusafirisha msiba. Wewe unaweka pesa benki za nini?
nyie ujue mimi marehemu ndio alikuwa rafiki yangu wa karibu. Umeona bwana, katika biashara zetu hizi mimi marehemu nilikuwa namdai. Umeelewa? Hapa tuelewane vizuri sasa. Tusije tukapishana kauli.
Ulikuwa mdai shilingi ngapi?
Wao unamdai shilingi ngapi?
Umeona? Marehemu mimi katika biashara ambayo nilikuwa namdai, ngoja kwanza niweke chini daftari. Marehemu mimi nilivyokuwa tunafanya naye biashara mara ya mwisho, marehemu nilikuwa namdai milioni 28 na
Ha.
Mliandikishana.
500,000. Ila 500,000 tuseme kama ndio mchango wangu.
Mliandikishana.
Mara nyingi tulikuwa tunafanya naye biashara kwa mdomo. Hata yeye umeona milioni 28
Jibu swali, mliandikishana. Sasa wewe hayo madeni yako utadai baadaye. Ngoja kwanza lete hiyo hela iliyopo uliokusanya.
hivi. Sasa wewe marehemu kashakufa, mimi yangu natoa kwa nani? Ndio maana makusudi mimi nikasema kitengo hichi nipate mimi. Nilijua nyinyi watata. Nisikizeni bwana tumalize. Milioni 28, sawa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hela ya msiba umechukua wewe, umejilipa deni, si ndio maana?
Hiyo deni langu sio hela ya msiba, ile ni deni langu, si umeelewa? Kwa hiyo milioni 28 nimeweka benki, sawa. Nilipotoka benki nilibidi nichukue taxi kwa sababu nilikuwa nimechoka kiukweli.
Wewe hebu acha utopololo topolo wako.
Sasa sikiliza bwana mdogo.
Si umeelewa? Naam.
Mimi nafikiri cha kufanya hapa cha msingi hivi.
Ndio.
Twende monchwali sisi na wewe. Tukachukua ule mwili wa marehemu, tukahifadhi nyumbani kwako.
Ili
Tukukabidhi na ile maiti kwa sababu pesa umechukua wewe na maiti kaa nayo wewe.
mimi nimechukua pesa yangu ambayo nadai.
Lakini yote kwa yote, mimi hela yangu baba sijatoa ili nilipe deni. Umenisikia? Sijatoa hela yangu nimlipie marehemu deni. Upo?
Sasa nyinyi mnataka nyinyi, hebu subiri.
Nipe hela yangu sasa hivi tena nisiende kuvuruga na kwambia.
Ah, ngoja sikilizeni kwanza, sikilizeni.
Deni langu nilipe nani?
Wewe baadaye uchukue hela tumsitiri mtu marehemu.
Hebu sikilizeni.
Una siku umejilipa deni.
Mama sikiliza kwanza.
Ulishawahi kuona wapi?
Subiri kwanza, subiri kwanza mama. Mama nisikilize.
If you
Ah, ngoja kwanza, punguza jaza. Punguza hasira, punguzeni hasira.
Huyu bwana kang'ang'ania, kang'ang'ania.
Ili twende sambamba hapa lazima hasira tuzipunguze. Haya, umebaki na shilingi ngapi?
Ndio watatakiwa wanisikilize sasa.
Ah, wewe ni asema, umebaki na shilingi ngapi?
sema umebaki na shilingi ngapi bwana wewe?
Ili tujue
Mimi
Tukusikilize kitu gani?
tunafanyaje.
hela mimi nilobaki hapa, umeona ninakuwa naye kesho ni 10,000 na shilingi 500.
Ha.
Baba, naomba hela yangu.
Ngoja bwana, subiri.
Naomba hela yangu nakwambia.
Ngoja nikupe maelekezo.
Nipe hela yangu. Hivi unanijua unanisikia wewe?
Ngoja nikupe maelekezo. Ngoja basi. Ngoja kwanza.
Unanipa hela yangu mimi?
Ngoja basi.
Hebu ngojeni.
Subiri basi. Subiri basi kwanza.
Acha we mama,
Wewe. Hivi unajielewa?
Ah, ngoja tulia.
mama, hebu subirini kwanza. Katika msiba usiwe uwanja wa mapambano. Katika msiba kusiwe sehemu ya vurugu.
Eti.
Swala la msingi lililokuwepo.
Ndio.
Sio eti.
Ah, sikiliza, nisikilize kwanza.
Umeona?
Wewe bwana nisikilize kwanza.
Wewe una hekima sana mzee.
Iko hivi, kuzika kwanza. Tukamstiri. Kule tunakokwenda, kuna ngoja, kule tunakokwenda kupeleka mwili.
Hela yangu anatoa jamani.
Kuna ndugu zake. Ndugu zake ndio watu wa kukaa kuweza kulipa deni au kuweza kuambia masuala ya deni. Wewe huwezi ukafika mahali wewe umekusanya mchango wa msiba alafu ukakata juu kwa juu. Haiwezekani, haiko hivyo. Baba, twende benki katoe zile pesa. Tufanye masuala ya msiba. Tuzike kwanza. Tukimaliza kuzika, tutawaambia ndugu zake kwamba jamani, huyu bwana anadai na uwe na vielelezo.
Kwanza aliandikishana na huyo marehemu.
Kama huna vielelezo, basi wewe unasamehe tu.
Kwanza mimi 10,000 ndio naye kesho. Nataka niwape maelekezo ya 500. 500 imepotea bahati mbaya.
Baba, hela yangu unatoa.
Tumeelewa. Ipi?
Hivi ulishawahi kunyongwa
Ipi?
Bwana, umenielewa?
ukafa mchana wewe?
Mimi deni langu nilifanya
Ushawahi kufa mchana kweupe?
Huyu bwana lazima tuende naye akatoe hela.
wapi?
Twende benki.
Kwenye akaunti yako hela ukatoe.
Akaunti yangu fixed account, siwezi kutoa mpaka miaka miwili.
Vinginevyo lazima tuwapigie simu watu watoe hela.
Itatoka.
Siwezi, watu wa benki hawezi kukubali, wakorofi bwana wale, hawezi kutoa
Nasemaje?
Jamani,
mpaka miaka
Korofi gani?
hela yangu mimi unatoa baba.
Twende na polisi bana.
fixed account.
Pale tunaenda polisi na polisi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.